Jambo moja kwa leo kwamba tuweze kuangalia jamii jinsi ilivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kapigiwa au anaweza kafuatwa katika tabia kama alivyokuwa anafuatwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale awe ni mtu wa ni mzee wa nyumba au mzee au kiongozi wa nyumba, utakuta kwamba ana mapungufu aliyokuwa makubwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili tuweze kuwa wakamilifu katika yale ambayo tunayoyafanya. Lakini angalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Alikuwa anatuasasisha kidogo kwamba khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni ile mbora kwa watu wake. Watu wake wakamsifu, baba mzuri, na mke akamsifu, mashallah, mume wangu mzuri, katika tabia, katika akhlaq, ndio inayostahili na inayopendezesha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo kwamba na mimi ni mbora wenu, kiongozi wetu anasema ni mbora wenu kwa watu wangu. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mbora, utakuta kwamba mashallah alikuwa anatekeleza mambo mengi kuwatekelezea jamaa zake, kwa sababu alikuwa ni mbora kuliko leo. Wakuta kwamba mtu anaweza akitoka nje, subhanallah, ndiye ajifanya kwamba ni mbora kwa watu wa nje, lakini watu wake au wale ambao anaowatumikisha ndio kila siku watamani hata kwamba huyu bwana siwepo, hata kufa afe, kwa sababu si mbora kwa wale watu, si mbora. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendezesha sana kwa ubora wake, alikuwa ni mzuri mkarimu kwa ubora wake. Kwa hiyo hili lilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuipata sifa kwa kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam una tabia ambayo ilikuwa kubwa, tabia ambayo ilikuwa nzuri, tabia iliyokuwa tukufu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kwa watu wake iliyokuwa nzuri. Kwa wale ambao anakaa nao maswahaba hawa, Bwana Mtume alikuwa anaonekana mbora. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, hata kwa mtu ambaye sio kwa Muislamu alikuwa akimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kunako tabia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha kaambia, kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile ambavyo unavyoiona Qur'an, unavyoisoma Qur'an, unavyojua tabia ya Qur'an. Hii ndio ilikuwa tabia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika ulimwengu wa leo hakuna wa kuweza kuigwa katika tabia mbili. Anaweza kuwa na tabia ya kusali, subhanallah, akawa na tabia ya uongo. Anaweza kuwa na tabia ya kufunga, akawa na tabia ya kusema uongo. Anaweza kuwa na tabia kadha ya kufunga, subhanallah, akawa na tabia ya kula vitu ambavyo sio kwa fahari. Yaani akawa ni mdanganyifu kabisa, hatekelezi haki za watu, hafanyi wale ambaye muamala mzuri na watu hana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atuongoze aweze kutupa tabia zilizokuwa nzuri inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.